Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Nilimtaja Mheshimiwa Jackson Kiswaga na Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa atafuatia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mchangiaji wa kwanza jioni ya leo. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu pendwa kabisa anayefanya kazi za kipekee sana katika taifa letu la Tanzania. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu pale Iringa kwamba kuna Watanzania wawili ambao walipewa wosia, wosia wa umma wakati Dr. Magufuli anaondoka. Wosia wa kwanza alipewa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, akaambiwa kwamba naona kuna dalili kwamba malaika wananiita, lakini naomba kazi zote ambazo nilizianza mwenzangu kazimalizia. Lakini wosia wa pili nilipewa mimi pale Iringa, Dr. Magufuli alivyokuja akawaambia watu wa Kalenga kwamba mkanileteni Kiswaga akaswage maendeleo. Alizungumza jambo hili mara mbili. Kwa hiyo tuanze na rais. Kwa kweli rais ametekeleza huu wosia vizuri sana. Tumeona kazi kubwa ambazo Dr. Magufuli aliziacha zinakwenda vizuri, tukianza na bwawa la umeme amelimalizia reli na sasa hivi tunapanda, na mambo mengi makubwa ya ambayo yanafanyika ya kimapinduzi katika taifa hili la Tanzania. Tunampongeza sana kwa hizo kazi kubwa ambazo zinaendelea. Lakini kwa upande wa Kalenga, ni namna gani nimeswaga maendeleo baada ya kupokea ule wosia? Fedha nyingi zimepokelewa katika jimbo la Kalenga. Tukianza pale kwenye halmashauri, kiasi karibu cha bilioni 20 tumezipokea kwenye halmashauri peke yake, ambapo tumezitumia kwa namna hii. Kwanza tumejenga shule za sekondari 4 mpya ambayo moja inaendelea kujengwa sasa. Tumejenga madarasa jumla ya madarasa ambayo tumeyajenga, tumejenga madarasa, vyumba vya madarasa 155. Hivi ni vya sekondari pamoja na shule ya msingi. Lakini matundu ya vyoo tumejenga 902, tumejenga nyumba za walimu 5, lakini pia tumekamilisha kujenga ofisi ya halmashauri na mambo mengi yaliyofanyika hapa, jumla ya bilioni karibu 20 zimetumika hapo. Lakini tukienda kwenye masuala ya afya, tulipokea nako tumejenga vituo vya afya. Vituo vya afya vitatu, tulikuwa na vituo vya afya vitatu na sasa tumeongeza vituo vingine vitatu, kufanya 100% ya nyongeza ya vituo vya afya, na sasa serikali inakwenda kuleta kituo kingine kimoja, tutakuwa na vituo vya afya vinne ambavyo vimejengwa jimbo la Kalenga, 125% ya vituo vilivyopo. Lakini tumekamilisha ujenzi wa zahanati 14. Hiyo ndiyo namna ambayo nimefanikiwa kuswaga maendeleo kama nilivyo. Lakini kwenye upande wa maji tumepokea karibu bilioni 8 ambazo zinatekeleza miradi mbalimbali, na tumepokea pia magari ya wagonjwa mawili, lakini pia tunaendelea na mambo mengi. Kwa mfano kwenye skimu za umwagiliaji, hivi karibuni tumesaini skimu ya umwagiliaji ya bilioni 13 ambayo inakwenda kutekeleza skimu ya Mangalali tarehe 17 mkandarasi anakabidhiwa, lakini tumepata kukarabati skimu nyingine Ipwasi na skimu nyingine tumeendelea kuzikarabati. Kwa hiyo lakini pia tunakwenda kujenga mabwawa, pesa tumeshapewa kwamba tunakwenda kujenga bwawa la Magubike, lakini pia tunakwenda kusanifu mabwawa ya Mgama, ya Makota na maeneo yote hayo tunakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kazi nyingi zimefanyika, lakini ukija kwenye barabara upande wa TARURA tumefungua barabara mpya nyingi za kutosha. Kwa hiyo jimbo zima sasa linapitika, ukiacha changamoto ndogo ndogo za mvua, lakini tumefungua barabara. Lakini ukija kwenye TANROADS, tunamshukuru sana Rais. Kwenye TANROADS barabara tatu zinajengwa katika jimbo la Kalenga. Barabara ya kutoka Wenda kwenda Mgama bilioni 19 tunakwenda kuimalizia.
Nina mpango na mazungumzo na Mchengerwa hapa, pengine tuite Kiswaga, alafu Dr. Samia tutamuitia zile kubwa kubwa. Lakini kuna nyingine ambayo inajengwa kutoka Iringa kwenda Kilolo kilomita 22 ziko Kalenga, lakini kuna nyingine ambayo mimi na kaka yangu Lukuvi tunashirikiana, barabara ambayo imesubiriwa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, barabara ya kutoka Iringa kwenda Msembe kilomita 142, kilomita 104, jumla ya bilioni 142 tumepewa. Sasa mkandarasi yuko site anajenga kambi upande wa nyumbani kwa ndugu yangu pale Lukuvi, kambi imekamilika na sasa wanamalizia nyumba za wakandarasi. Hayo ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika kwenye jimbo la Kalenga. Kwa hiyo sasa unaposikia watu wanasema kwamba hawawezi kuingia kwenye uchaguzi, unashangaa. Yaani unashangaa hii ni nini kimewakuta hasa? Unajua swala la kukosa amani sio swala la mchezo. Nilipata bahati wiki iliyopita nilialikwa na chama kimoja, chama cha kimataifa cha kibunge, kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mabunge Duniani, na spika wangu alinipa kibali niweze kuhudhuria. Mambo yaliyokuwa yanajadiliwa pale ni mengi, lakini makubwa yalikuwa yanahusu migogoro ya kivita pamoja na amani na namna watu ambavyo wameendelea kuteseka katika mataifa hayo kwa sababu ya kukosa amani. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuilinda hii tunu yetu ya amani kwa nguvu kubwa, kwa namna yoyote ile. Hata tokea mtu yoyote awe wa ndani awe wa nje ambaye atajaribu kuichezea amani, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu aliapa kuilinda na atailinda kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi ni washauri wenzangu kule Iringa huwa tunakula sana kande. Ukishakula kande umeshiba, mshukuru Mungu, nenda ukalale ukapumzike, kwa sababu amani ya nchi hii inalindwa hata kwa gharama ya damu. Wakati mwingine wenzetu walioko huko mipakani, kinachowatokea wakati mwingine hatuwezi kusema. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe na utulivu, tuendelee kudumisha amani katika taifa letu. Lakini jambo la ushauri, serikali imeongeza ajira kubwa. Tumesomewa hapa kiasi cha ajira milioni 8 tumeongeza, lakini ipo nafasi ya kuongeza ajira kwenye sekta binafsi. Watu wengi wanatamani sana kuja kuwekeza katika taifa la Tanzania, na tunapopata nafasi ya kutembea tembea huko unakutana watu wengi wanaomba kuja kuwekeza, lakini mara nyingi wanasema kwamba nyinyi sera zenu kidogo haziwi sana rafiki. Pamoja na kuwa tumejaribu kutengeneza mazingira ya uwekezaji kuwa mepesi, lakini bado inaonekana kwamba kuna kikwazo cha watu kuja kuwekeza, kwamba kwanza kujibiwa kwa wakati maombi yao, hilo ni changamoto ambayo tunaipata. Kwa hiyo kama tukiweza kurekebisha hayo, tutakwenda vizuri na tutaongeza ajira kupitia sekta binafsi. Tanzania inakuwa wakati fulani nilihudhuria mkutano mmoja ambapo mwakilishi wa UNDP hapa nchini Bwana Shigeki Komatsubara akasema kwa maneno yake kwamba if Tanzania will continue with this same growth trajectory within the next 10 years, it will be the strongest economy in East Africa. Kwamba kama Tanzania itaendelea kukua kwa mwendo huu kwa miaka 10, nchi hii itakuwa na uchumi mkubwa ndani ya Afrika, maana yake itaongoza. Kwa hiyo maana yake ukuaji huu utaendana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ni lazima sera zetu ziwe vizuri, namna tunavyokaribisha wageni tuwe wepesi, ili tuendane na ukuaji ambao vyombo mbalimbali vya kifedha World Bank na IMF vinazungumza. Maana tunazungumzia mazingira rafiki. Lakini ukuaji pia wa nchi yetu hauendani sana na mipango miji. Yaani ukuaji wa nchi kiuchumi hauendani sana na ukuaji wa mipango miji. Kwa hiyo iko sababu ya kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye mipango miji ili ukuaji wa uchumi uendane sambamba na ukuaji wa uchumi. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kushauri kwenye upande wa serikali, kuna dalili kwamba katika maeneo mbalimbali ya nchi mwaka huu kutakuwa na njaa. Moja ya tarafa yangu, katika tarafa tatu nilizokuwa nazo, tarafa ya Kalenga na maeneo mbalimbali ya nchi yatakuwa na njaa. Kwa hiyo serikali ijipange ni namna gani itakwenda sasa kuwahudumia Watanzania mwaka huu. Tunafahamu serikali ina akiba ya chakula zaidi ya tani 700,000. Kwa hiyo tuanze kuweka mipango mapema na kutambua maeneo ambayo yameathirika na tuone namna gani tutahakikisha kila Mtanzania anapata chakula, hakuna Mtanzania anayekufa kwa njaa. Lakini jambo lingine katika upande wa kilimo, tuhakikishe kwamba kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni jambo halisi, Kwa hiyo ujengaji wa mabwawa yanayotokana na mvua iwe ni kipaumbele cha taifa. Nimshukuru sana waziri wangu Jumaa Aweso ameanza kutekeleza kujenga mabwawa ya kuvuna maji na tumetembelea tumeona. Kwa hiyo iwe ni dira ya taifa na mwelekeo kwamba kila eneo ambalo tunaweza tukajenga mabwawa ya kuvuna maji ya mvua uwe ni mwelekeo. Lakini la mwisho pengine ni kwenye eneo hilo, kwenye upande wa elimu, kwamba elimu, ninaishukuru serikali kwa sababu sasa tumeelekea kwenye upande wa elimu ya ufundi zaidi. Elimu ya ufundi ndio itakwenda kuliokoa taifa hili. Nilikuwa nasikiliza wiki iliyopita kwenye BBC, aliulizwa Tim Cook, huyu CEO wa Apple, akasema kwa nini umepelekwa viwanda vyako China? Akasema China unaweza ukapata mafundi mchundo wengi katika eneo moja, sio tunakwenda kwa sababu kuna vibarua rahisi, hapana. Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo tunatakiwa tutilie mkazo na Watanzania walipokea. Asante sana kwa kunipa nafasi, naona kengele imelia. Naunga mkono hoja 100%. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga. Nilimtaja Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa, Mheshimiwa Jonas William.